Kwenye maisha yetu huwa kuna kipindi ambacho watu wengi wamepoteza ndoto zao kubwa. Kipindi hiki ni kile ambacho nguvu zako huwa zimekuishia. Hiki ni kipindi ambacho kinatokana na mambo makubwa matatu. Moja ni pale ambapo unakuwa umepambana sana kutafuta kitu fulani, aidha kutafuta kazi au umetafuta mtaji wa biashara kwa muda mrefu, au kuna fursa umeitafuta kwa muda mrefu sana na haujaipata. Huwa inafika kipindi nguvu zinakuishia unaposhindwa kupata kwa wakati. Lakini mbili ni pale unapoona hauna matokeo na unachofanya. Yaani ni kama vile juhudi yako haizai matunda na huoni kabisa mtu ambaye anathamini unachokifanya. Tatu ni pale ambapo unajiona umebakia peke yako. Yaani ni kama wewe unajitoa sana kuwasaidia wengine wanapokuwa kwenye changamoto. Ila kwa kipindi hiki ambacho wewe una changamoto, haonekani mtu yoyote wa kukusaidia. Uwe makini sana unapopitia majira namna hii, kwa sababu watu wengi wamepoteza tumaini, wamesusia maono yao, na wengine wameona hakuna umuhimu wa kuishi tena. Wengi walioendelea katika hali hii kwa muda mrefu waliamua kuchukua uhai wao kwa kujiua. Ningependa nikukumbushe kwamba haya ni majira ambayo kila mwanadamu anayapitia, sio wewe tu ambaye unayapitia. Kuna watu wengi hata leo hivi wanapitia majira kama haya. Cha kukumbuka ni kwamba majira haya hayadumu milele. Leo jipe moyo tena, kwa sababu msaada wako ukaribu. Ningependa kukushauri na kukukumbusha, usiishie njiani, usikate tamaa, utavuka salama. See you at the top.